Dr. Samia oye! CCM oye! Karagwe oye! Wana Karagwe wenzangu, bado sijaona, naomba mikono juu. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan awaone. Twende kulia, kushoto, tumsalimie na kumkaribisha. Kulia, kushoto, kulia, kushoto. Samia oye! CCM oye! Mwamubona swenkazi yange Mama Samia. Mwamubona swenkazi yange Mama Samia. Samia oye! Oktoba tunatiki kwa nani? Samia oye! Asanteni sana. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais kupitia chama chetu cha Mapinduzi, mama yetu mpendwa, kipenzi cha Watanzania, mama mchapakazi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, wananchi wenzangu tuliopo hapa, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia afya njema mgombea wetu wa urais mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na kuweza kufika hapa Karagwe salama pamoja na ujumbe ambao mheshimiwa mgombea wetu wa urais umeambatana nao. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais mama yetu Samia Suluhu Hassan, siku ya leo tulisubiri kwa hamu kubwa sana. Hapa Karagwe tunakupenda, tunatamba na wewe kwa mengi ambayo umetufanyia ndani ya wilaya yetu. Onyegere mno mama yetu Samia Suluhu Hassan, karibu sana katika wilaya yetu ya Karagwe. Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, naomba kabla sijaendelea nitumie nafasi hii nikushukuru wewe binafsi, kamati kuu, chama mkoa wetu wa Kagera na chama wilaya, pamoja na wana CCM wote, kupitia kwako mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ulisimamia na kuniteua niweze kupeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi kama mgombea ubunge wa jimbo hili la Karagwe. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, pia naomba nikushukuru katika serikali ya awamu ya sita ambayo umeiongoza, mimi kijana wa Karagwe pamoja na wanakaragwe hawa, naomba nikushukuru kwa kuniamini. Ulinipa majukumu mbalimbali, ulinipa majukumu ya kusaidia kama waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Baadaye ukanipa majukumu ya kusaidia kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Baadaye ukanipa majukumu ya kusaidia kama waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Baadaye ukanipa majukumu ya kusaidia kama waziri wa ujenzi. Na hivi sasa ikakupendeza ukanipa jukumu la kusaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Imani hii kwangu si ya kwangu peke yake, bali ni kwa halaiki hii ambayo imekupokea kwa upendo mkubwa. Mimi pamoja na wao naomba tukushukuru sana mama yetu. Mheshimiwa Rais, naomba niwahakikishie wana Karagwe, wana Kagera pamoja na Watanzania wote, tangu umenipa jukumu la kusaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi wanaendelea kufanya kazi kwa weledi, wako timamu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha amani Tanzania inaendelea kutamalaki, na hakutakuwa na mtu yeyote atakayethubutu kuandamana Oktoba 29 atakutana na visiki.
Niwaombe vijana wa Tanzania, msikubali kuingia kwenye mkumbo huo. Tunawapenda, tuendelee kuungana na mgombea wetu wa urais. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imesheheni mambo mengi mazuri kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Niwaombe vijana wote wa Karagwe, Kagera na Watanzania tuungane na jemedali wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kujenga nchi yetu. Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, hapa Karagwe umetufanyia mambo makubwa sana. Muda wa dakika hizi chache nilizopewa hautoshi, lakini naomba nikuthibitishie mimi mwanao, na kuna usemi kwamba mchezea kwao hutunzwa, na hawa mbele yako ni wazazi wangu batata na bamawe, nimbasaba swenkazi wange mwamubona na twenda atukoreire bingi. Shukrani yetu kwake ni kuhakikisha Oktoba 29 tunampa kura zote za ndio. Karagwe oye! Oktoba 29 tunafanya nini? Tunatiki kwa nani? Hebu nione tunatikije. Oktoba 29 tunatiki kwa Samia, tunatiki kwa Samia, tunatiki kwa Samia. Lakini na mimi kijana wenu mnanitikia ili Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo ambayo atakuwa anasukuma hapa Karagwe, mimi kijana wenu nipokee miradi hiyo, tuendelee kuchapa kazi na Karagwe yetu isonge mbele. Lakini vile vile tutatiki kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, kwani mafiga matatu ndiyo siri ya maendeleo kwa ajili ya Karagwe yetu pamoja na Kagera na Tanzania. Karagwe oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa urais hapa Karagwe, kwa kweli nitapita kwenye mambo machache, lakini umetufanyia mambo makubwa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea urais, tangu umeingia madarakani hapa Karagwe umeleta mabilioni. Tumepokea bilioni 127 katika kipindi ambacho umekuwa madarakani, haijapata kutokea katika historia ya Karagwe yetu. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, umegusa sekta zote, hata jiografia yetu ya Karagwe, usafiri wa sekdo kwa sababu ya milima na mabonde ni usafiri ambao tunautegemea sana. Hapa bodaboda, unaposema jambo la Mama Samia ni jambo lao. Bodaboda oye! Bodaboda wote wanakuunga mkono Mheshimiwa mgombea wetu wa urais. Lakini vile vile katika sekta ya maji, Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, kupitia RUWASA umetupatia bilioni 5 hapa kwenye mamlaka ya mji. Ulisema kupitia kwa pacha wangu Aweso, zile bilioni 69 ambazo umezileta kupitia BUWASA, sisi hapa Karagwe ni wanufaika kwenye miji 28, mradi uko kwenye hatua za kukamilika na tunaenda kuandika historia na ndoto yako ya kumtua mama ndoo kichwani. Samia oye! Kwa hiyo kwenye sekta ya maji, Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, umeleta bilioni 69 kwa ajili ya mradi mkubwa ambao unaenda kuondoa kabisa tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama hapa Karagwe. Lakini vile vile tumepata bilioni 5 kupitia RUWASA. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, kwenye bei ya kahawa umeandika historia. Hatujawahi kupata bei zaidi ya shilingi 5,000 toka tumepata uhuru wa nchi yetu. Bei ya kahawa iligotea shilingi 1,100, 1,200 kwa miaka mingi sana, lakini kwa kipindi chako cha miaka 4 takriban na nusu, bei ya kahawa kwa misimu mitatu imekuwa ikiuzwa kwa shilingi zaidi ya 5,000. Makofi kwa mgombea wetu wa urais. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, katika hili naomba nimpongeze pacha wangu Mheshimiwa Bashe.
Amekuwa akishirikiana na sisi katika hili kwa maagizo yako, na sasa hivi tunaendelea kushirikiana naye kupitia chama kikuu cha ushirika kuhakikisha miche mingi inazalishwa, kwa sababu wananchi hawa wamehamasika kulima kahawa baada ya bei kuwa ikipanda kila msimu. Tuna matumaini na wewe mama, tutakuchagua Oktoba 29 kuhakikisha zao la kahawa tunaendelea kuliwekea ustawi mzuri ili uendelee kubadilisha maisha ya Wanakaragwe pamoja na Wanakagera. Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, katika sekta ya afya umetujengea hospitali ya wilaya kwa kuleta bilioni 3.4, haijapata kutokea. Ukienda kwenye hospitali yetu ya wilaya unaweza ukadhani ni hospitali ya rufaa ya mkoa, kumbe ni hospitali ya wilaya. Samia oye! Lakini mheshimiwa mgombea wetu wa urais, umejenga vituo vya afya vitatu vipya kwa kuleta bilioni 2.4. Tumejenga kituo cha afya cha Kibona, tumejenga kituo cha afya cha Nyabionza, sasa hivi tunajenga kituo cha afya cha Nyakakika. Tarafa zote tano ndani ya wilaya Karagwe tayari umeshatupatia vituo vya afya. Lakini vile vile kwenye sekta ya afya, mheshimiwa mgombea wetu wa urais, umetujengea zahanati 7 mpya kwa kuleta shilingi milioni 618. Kwenye hospitali ya wilaya umetuwekea mitambo ya kuzalisha oksijeni. Kabla ya hapo tulikuwa tunafata oksijeni Mwanza zaidi ya kilomita 500, lakini oksijeni sasa hivi inazalishwa hapa hapa Karagwe. Tunakushukuru sana mama yetu. Lakini tumepata ambulance 3 mpya, na hii imesaidia kurahisisha wagonjwa wanaopata rufaa na kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, pia umepandisha bajeti ya vifaa tiba kutoka shilingi milioni 200 hivi sasa kila mwaka hapa Karagwe tunatengewa shilingi bilioni 1.3, sawa na ongezeko la asilimia 555 au mara 5.5 ya bajeti ambayo ilikuwepo. Mama Samia, tunakushukuru sana mama yetu kipenzi. Kwenye sekta ya elimu, shule ya wasichana ya mkoa, Mheshimiwa mgombea wa urais, imejengwa hapa Karagwe, ulileta bilioni 4.1. Lakini vile vile umetujengea sekondari mpya 10 kwa kuleta bilioni 10.7. Umetujengea madarasa ya sekondari 167 kwa kuleta bilioni 5.6. Samia oye! Nani kama Samia? Samia oye! Lakini kwenye elimu msingi, mgombea wetu wa urais, umetujengea shule mpya 5 na madarasa mapya kwa shule za msingi. Umetujengea madarasa mapya 201 sawa na bilioni 5.5. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea wetu urais, hapa kwenye mamlaka ya mji umetuwekea taa kuanzia kule kwenye mlima wa Kihanga ambao wakati unaingia hapa mjini mpaka kule Mrushaka, usiku unafanana na mchana. Makofi kwake. Lakini unaendelea kutujengea lami za mitaa, umetuletea bilioni 3.7, tumemaliza kujenga jengo jipya la halmashauri, na kabla ya hapo tulikuwa tunatumia majengo ambayo tulipewa wakati wa wakimbizi, lakini sasa hivi halmashauri ina majengo ya kisasa kabisa. Umetupa jengo la mkuu wa wilaya kwa kuleta bilioni 1.7. Karagwe, Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, umetusaidia kuijenga, inafanana na Switzerland. Karagwe oye! Tutakuchagua Oktoba 29 ili tuendelee kupata asali na maziwa kupitia uongozi wako. Sasa katika mafanikio, Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, umenipa dhamana ya kusimamia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na Mamlaka ya Vitambulisho Taifa iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Naomba nikushukuru kwa maelekezo yako. Ulitupatia bilioni 42.5 ili tuweze kununua mitambo mipya ya kuzalisha vitambulisho kwa Watanzania milioni 11 wakiwemo Wanakaragwe hawa. Kwa hiyo swala la NIDA, ninajua hapa wananchi walikuwa wanasubiri kulisikia. Habari njema ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshatupatia bilioni 42.5.
Na vitambulisho 5227 juzi vimeingia hapa Karagwe, vinaanza kusambazwa kwa wananchi. Samia oye! Lakini mheshimiwa mgombea wetu wa urais, juzi tumepokea gari mpya kwa ajili ya NIDA na itakuwa inaenda kwenye kata kuhudumia wananchi kwa sajili kupata vitambulisho. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, naomba katika shukrani zangu wana Karagwe muungane na mimi tumuhoye lakahoyo tumsime akamama Samia wakora wakora mno. Mama Samia wakora wayoleke ngonziza eza mazima otambuke noyestela oyesige ekura zawe. Mama Samia wakora wakora mno wayoleke ngonziza eza mazima otambuke noyestela oyesige ekura zawe. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, hawa ni mama zangu na baba zangu na vijana wenzangu. Kwa niaba yao naomba nikuhakikishie Oktoba 29 hatutabaki majumbani, tunaenda kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi, kura kwako, kura kwa mimi kijana wao, pamoja na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, katika kumalizia, naomba nikumbushie machache, na ndio maana tunakuchagua na nimechungulia kwenye ilani mpya masuala ya barabara. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, barabara ya Kyerwa Murushaka imeshasemwa na jirani wangu Mheshimiwa Nsekera. Karagwe Ngara wakandarasi walikuwa wamesimama simama, lakini ndio maana tunakuchagua ili kazi iweze kuendelea, pamoja na barabara ya Mlongo Rwambaizi ambayo inatuunganisha na nchi ya Uganda. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, nimalizie hapa mjini tuna soko la kina mama lishe, lakini ninajua kwenye ilani mpya tumeweka hili jambo, kwa hiyo tutakuchagua ili kazi iweze kuendelea kwa kujenga soko la kisasa hapa Kayanga. Pamoja Mheshimiwa mgombea wetu urais, uwanja huu kupitia msaada wako katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kijana wako kwa kushirikiana na halmashauri tumejenga uzio, lakini tunaendelea kujikongoja kongoja ili tuweze kujenga stadium kukuunga mkono jitihada zako za kuendeleza maendeleo ya michezo nchini. Samia oye! Haya, naomba tumpungie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumuonyeshe utawali wetu wa kwenda kupiga kura Oktoba 29. Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, tunakupenda sana. Asante sana.